Karibu tena mtazamaji. Mazishi ya watoto watatu waliouawa huko Kapsoya, kaunti ya Uasin Gishu, yalifanyika katika kijiji cha Nyangusu katika kaunti ya Kisii. Wenyeji walijawa na huzuni wakati majeneza ya ndugu hao watatu yaliteremshwa kaburini. Ni mazishi yaliyohudhuriwa na mamia ya watu, huku wengi waliohudhuria wakilaani vikali mauaji hayo. Baba ya watoto hao alisema kuwa ameathirika na mauaji hayo na akaiomba serikali kufanya kila juhudi ili wahusika wachukuliwe hatua.
Kwa mambo ya watoto hawa kuuawa, nafikiri nimesema mara nyingi sana kwamba uchunguzi unaendelea na kesi iko kotini, washukiwa wanaendelea kupatikana kulingana na uchunguzi wa polisi na investigation officers. So wacha tuachie serikali itende haki.
Sisi tunastahili hata kutoa kilio zaidi cha Yesu, na tunalosema sasa ni kwamba Mungu mwenyewe apate kuhukumu. Tuna lingine.
Kwa hivyo ni haki ya kwamba Mungu wetu hasemi uongo, ni Mungu wa ukweli na atatenda miujiza ili hawa wote waweze kujulikana kulingana na serikali yetu ya Kenya.
Tumaini la kila mmoja kwamba haki itatendeka. Ripoti ya uchunguzi wa sajili ya wapiga kura imethibitisha kwamba zaidi ya wapiga kura 92,000 ambao ni marehemu wako kwenye sajili ya IEBC na lazima waondolewe kwenye orodha ya wapiga kura. Kampuni ya uhasibu ya KPMG iliyofanya uchunguzi huo pia inasema kwamba kuna zaidi ya wapiga kura milioni 1 ambao wangali kwenye sajili hiyo na huenda wakapenyeza kushiriki uchaguzi huo, huku taasisi hiyo ikitoa pendekezo orodha ya wapiga kura isafishwe kabla ya kuchapishwa rasmi.
The first four questions of political parties
Presence.
Baada ya kufanyia udadisi wa karibu kwa mwezi mmoja sajili ya wapiga kura ya IEBC, hatimaye matokeo yameanikwa hadharani.
led by the chairperson of the political parties liaison.
We've identified that there is 92,277 of them who are in the register. They are above 18 and their exact names and their exact IDs. So the task ahead for the IEBC is pretty simple. It's to go and expunge 92,277 immediately off the register. And that list has been provided, broken down by county and by ward.
Hata hivyo, huenda hicho kilikuwa tu kionjo, kwani makuu yalikuwa barabarani yaja na huenda ikawakosesha baadhi ya wanasiasa usingizi.
You end up with a number of 1,037,260 deceased persons who are potentially in the register of voters.
KPMG inasema kuwa kati ya watu milioni 2.3 walioaga dunia ni watu 970,895 pekee ambao wamesajiliwa rasmi kama wafu, na kati ya 970,000 hao ni wafu 435,175 ambao maelezo yao ni kamili na ni ndani ya idadi hiyo, ambapo wapiga kura hao zaidi ya 92,000 waliofariki walitambuliwa na ambao ni lazima waondolewe kwenye sajili.
We had duplicated records between 1 and 35. There was at one station we had one ID number used 35 times within the register of voters.
Wakati huo huo, IEBC imetangaza kwamba imekabidhi kampuni ya Al Ghurair iliyoko nchini Dubai zabuni ya kuchapisha karatasi za kupiga kura milioni 120.
The firm has experience in African countries, part of Asia, Middle East, among other regions. The prices offered by this company in the previous contracts were competitive and within prevailing market rates. The firm has a reputation of being efficient and reliable in terms of delivery.
Vyama vya kisiasa vina hadi tarehe 24 mwezi huu kuwasilisha orodha ya wagombeaji wake. Duncan Khaemba, KTN.
Mtazamaji, katika Mirindimo hii leo, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amesema kuwa siku moja atakuja kuwa rais wa Kenya, huku naibu rais William Ruto akiwa msemaji mzuri wa kabila la Wabukusu akiomba kura za Jubilee magharibi mwa Kenya. Mkuu wa Kiswahili Paul Nabiswa ametuandalia hayo na ngoma za ajabu katika makala uyapendayo ya Mirindimo.
Baada ya kuwataka wenyeji wa Kakamega kubadilika, NASA walikuwa Kapsabet kusema Raila anatosha, lakini kwanza ni sala maalum.
Haya, haya, haya. Mungu wa milele, tunaombea Raila Amolo Odinga, tunamuombea Musalia Mudamba Mudavadi, tunamuombea Isaac Ruto, ya kwamba uwapatie nafasi waondoe hawa mikora ambao wamekula nchi hii mpaka hakuna sadaka kanisani.
Na muda si mrefu kukawa na kisirani cha wanajubilee ndani ya NASA.
Uhuru alionyesha kule Nyeri ndio tabia wameleta hapa Kapsabet. Ikiwa wana Jubilee wanataka wafanye campaign katika Kenya hii, basi tabia hii wawache, kwa sababu Wakenya wataonyesha zaidi tabia kama hiyo.
Naibu Rais William Ruto alipokuwa akisubiriwa huko Nandi, bwana huyu alikuwa akivunjika kisawasawa.
Tunangojea rais, naibu rais.
Wanasiasa wamo mawindoni kumtafuta mnyama anaitwa kura kwa lugha mbalimbali.
Webuye mulembe, muli balamu, muli mwoyo, musangalile. Bwana Yesu asifiwe.
Vivyo hivyo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walijitanua vifua.
Nyinyi watu wa Trans Nzoia, mimi nawauliza, mnasema mtatembea na Uhuru Kenyatta tufanye kazi, ama nyinyi mnataka kuendelea na ile mtu ya kitendawili na mpira hapa na mpira pale? Mnataka mambo ya mpira huyu mpira yule, kitendawili hapa kitendawili pande ile?
NASA walikuwa Rabai kaunti ya Kilifi na Mishi Mboko akawa mtetezi mkubwa wa gavana 001.
Wamebaki kushuta shuta na kunyamba nyamba pale Mombasa County. Imagine Uhuru na Ruto wakitaka kuingia Mombasa, kwanza wanachukua vikosi vyote vya GSU, vya AP, vya regular police. Ati nendeni nyumba zote za Joe mchunguze. Joe yuko area ama Joe yuko wapi? Tafuteni hata mivunguni pia, angalieni kila pahali.
Iko siku mimi nitakuwa rais wa nchi hii. Iko siku. Iko siku.
Na kuna wabishi wa Jubilee ambao sio makamo ya Hassan Ali Joho kwa ngoma ama vinginevyo.
Dan Kazungu namwachia Owen Baya hapa size yake. Sijui yule mwingine namwachia Paul Katana hapa size yake. Na yule waziri mwingine akija hapa Kamoti your time. Na wewe Mishi nakuachia Balala wewe.
Seneta wa Nairobi Mike Sonko anadai kuwa atakuwa simba wa mji hivi karibuni, lakini anahitaji amani nyumbani.
Women rep wetu mpendwa Rachel Shebesh, mama wa Nairobi County. Mimi nasimama hapa nikiwa baba wa Nairobi County. Kwa hivyo mama na baba wameregeleana kufanya kazi pamoja kwa sababu Nairobi ni kubwa kushinda sisi mama na baba.
Haya basi, tumalize na kukuruka kara za densi ya Nandi awamu ya pili.